Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mechi kubwa hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama katika nchi ya Nigeria ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Orlando Pirates kutokea Afrika ya Kusini wakimenyana na RS Berkane kutokea katika nchi ya Morocco, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana. Hakika ni fainali yenye hadhi ya kuitwa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa sababu mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake kuashiria dakika 90 zimemalizika, basi timu hizo ziliweza kutoka sare ya 0-0 na ndipo zilipoongezwa dakika 30, lakini kupitia kwa klabu ya soka ya RS Berkane dakika ya 97 waliweza kupata penati na mchezaji Yusufa Alfal akaweza kupiga penati hiyo na kuisaidia klabu ya soka ya RS Berkane kupata bao la kwanza mbele ya Orlando Pirates. Lakini kwa upande mwingine dakika ya 117 zikiwa zimeongezwa dakika 30, basi mchezaji Thembinkosi Lorch akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Orlando Pirates na kufanya mpaka mwamuzi wakati alipokipuliza kipenga chake, basi timu hizo ziliweza kutoka kwa sare ya bao 1-1, na ndipo mikwaju ya penalti ilipokuja na klabu ya soka ya Orlando Pirates waliweza kupiga mikwaju mitano na kukosa mpenati mmoja, huku klabu ya soka ya RS Berkane ikipiga mikwaju mitano na kupata mikwaju yote. Kwa upande mwingine klabu ya soka ya RS Berkane ambao walikuwa kundi moja na klabu ya soka ya Simba Sports Club kundi D wamefanikiwa kuibuka mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika wakiwafunga klabu ya soka ya Orlando Pirates ambayo pia Orlando ilikutana na Simba katika hatua ya robo fainali na kutoana na Simba katika mikwaju ya penati. Basi siku ya leo wameweza kuangukia pua na klabu ya soka ya RS Berkane imefanikiwa kunyakua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza. Mchezaji Tuisilakisinda ambaye alishakupita katika klabu ya soka Yanga ambaye aliingia katika dakika ya 108 zikiwa zimeongezwa dakika 30, mchezaji Tuisilakisinda ameweza kunyakua taji la kombe la shirikisho barani Afrika. Hakika ni mchezaji ambaye amepita katika mikono ya Yanga na katika mchezo huu ameweza kuonyesha kiwango bora sana katika dakika 12 ambazo Tuisilakisinda ameweza kucheza, basi katika average ameweza kupewa ni 7 kati ya 10. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa muda mfupi ameweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Bwana, hiko ndicho kilichojiri kuhusiana na klabu ya soka ya RS Berkane ya nchini Morocco kunyanyua kombe la klabu ya shirikisho barani Afrika wakiwafunga klabu ya soka ya Orlando Pirates katika mikwaju ya penati. Nenda neno la comment kwa upande wako, kunyanyua kombe kwa RS Berkane umefurahia vipi na nini cha kuongelea kwa timu zetu za Kitanzania, nini ziboreshe ili ziweze kufikia mafanikio vilabu vingine vinavyoyapata? Nenda neno la comment kwa comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.